Mwajemi amejipanga hasa katika kuhakikisha kwamba analitawala anga la Mashariki ya Kati. Ni dili iliyoko kati ya Putin na Ayatollah Ali Khamenei ya kuuziana ndege, na hizi ndege ni ndege 48, sio ndege zingine bali ni SU Sukhoi -35 ambazo uwezo wake ni ule sawa na zile ndege ambazo watu wa magharibi wanazitumia, hususan Israeli ambaye ameziagiza kutoka maeneo mbalimbali. Marekani anazitengeneza na mataifa mengine pia wanazitengeneza pia vile vile, lakini hizi ni ndege F-35. Kwa hiyo ndio uwezo wa hii SU Sukhoi -35 zinakaribiana uwezo na F-35 ambazo zinatengenezwa na watu wa magharibi. Lakini tu kasoro hii SU Sukhoi -35 maneuverability na uwezo wa kufanya manuva zaidi kuliko F-35. Kwa hiyo ndege 48 zinazogharimu euro bilioni 6 ambazo Irani anafanya biashara na Urusi, na hii imekuja kujulikana baada ya hackers walio haki, inaitwa black nini ile black nini, wako mahackers ambao wamehaki na kuhaki hizo files ambazo sasa mafaili hayo ndio yanaonyesha mkataba ulioko kati ya Urusi na Irani kuuziana hizi ndege, na ni ndege 48 ambapo wamesema yani katika hiyo mikataba walioihack au hackers, kwa sababu ni mikataba ya siri, tukumbuke hilo, ni makubaliano ya siri, kwa hiyo hawawezi wakayaweka wazi. Ukizingatia sasa hivi Irani yuko chini ya vikwazo vya kimataifa, na unakumbuka mataifa matatu ambapo ipo Ufaransa, ipo Ujerumani pamoja na Uingereza, juzi hapa wamerudisha tena vikwazo ambavyo walikuwa wameviweka au wameiwekea Irani kwa ajili ya kuizuia isiendelee na program ile ya nyuklia, utengenezaji wa au urutubishaji wa madini ya uranium. Kwa hiyo manake Mwajemi yuko chini ya vikwazo kwenye baadhi ya mataifa haya kutokea mataifa mbalimbali. Lakini wakati huo Mwajemi huyu, wakati haya mataifa yamemwekea vikwazo, Urusi yuko upande wa Mwajemi na Mchina pia vile vile yuko upande huu ambao ni upande wa Mwajemi. Kwa hiyo tumeona, ndio maana nikakwambia sasa naona Mwajemi anaenda kulitawala anga hili la Mashariki ya Kati, kwa sababu pale alipo Mwajemi amenunua ndege hizi J-50 kutoka kwa Mchina, ndege ambazo ni hatari, ni ndege ambazo bei yake ni cheap, lakini ni hatari sana kwenye uwanja wa kivita. Lakini juzi hapa tena mnakumbuka amenunua hizi ndege ambazo zinajulikana kama Chinese Viper Squadrons ambazo ni J-10C au J-10C ambazo amezinunua zenyewe kutokea upande wa China, ambazo na zenyewe ndivyo hivyo nilikuelezea hapa kuhusiana na vile zilivyo na ni za kisasa na vile zilivyo na uwezo wa rada kusoma mbali na makombora inayobeba yana uwezo wa kupiga range ya kilomita 250 mpaka kilomita 300. Ukiachilia mbali hilo, nilikuambia kuwa vita vilivyokuwa vinaendelea kati ya India na Pakistan wakigombania jimbo la Kashmiri, India alipewa ndege na Israeli, alafu Pakistan alipewa ndege na Mchina, na India alichezea kichapo balaa. Sasa leo hii tena kuna ndege zingine ambazo ndege hizi ni SU Sukhoi -35 za Mrusi, ndege 48, na kwenye huo mkataba wanasema ataendelea kununua ndege zingine tena, yani anataka kufikisha idadi ya ndege 100 ambazo ndege zingine wanakaa marubani wawili. Yani maana hizi ndege unajuaga kawaida unakuta ni rubani mmoja ndo anayekaa, lakini kuna ndege ambazo wanaweza kukaa marubani wawili kwenye hizo ndege. Sasa huyu ni Mwajemi ambaye ameendelea kufanya hivyo na ambaye sasa tunasema kuwa ni balaa kweli kweli, ni hatari kweli kweli ndugu zanguni. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuwa inaonekana sasa huyu Mwajemi anataka kulitawala yani anga hili la hiyo Mashariki ya Kati, kwa sababu anafanya hivi baada ya kuwa Israeli naye Kupitia mshirika wake ambaye ni Marekani ana modernize hizi silaha zake, yani kuzifanya ziwe za kisasa zaidi na kuendelea kutengeneza silaha za kisasa zaidi. Kwa ndio maana hii yote inatokana na vile vita vya siku 12 ambavyo vilitokea, na Mwajemi amejifunza sawasawa kuhusiana na hawa watu wakikwambia hebu kwanza tuache vita, maana kama mlikuwa mnapigana, kwa sababu Mwajemi angekuwa ni mwepesi walivyokuwa wanapigana na Marekani pamoja na Israeli, maana Israeli ni Marekani. Kwa nikisema Irani na Marekani uelewe hivyo. Kwa walivyokuwa wanapigana Irani pamoja na Marekani na wakamwambia hebu ngoja kwanza bwana tuongee kwanza, alijua hawa wameenda kujipanga. Na yeye kwenye huu wakati ndio ambapo anaendelea kujiandaa zaidi, kwa sababu silaha huwa zinanunuliwa wakati wa vita, wakati wa amani, silaha huwa zinanunuliwa wakati wa amani, lakini huwezi ukanunua silaha ukatengeneza silaha wakati wa vita. No, silaha huwa zinatengenezwa wakati wa amani. Kwa hiyo huyu ndio Mwajemi ambaye sasa tunaona the way ambavyo ameamua kununua hizi ndege nyingi sana ambazo ni ndege za kivita kutokea China, lakini kutokea pia upande wa Urusi. Hizi ni Su Sukhoi -35. Maana wamekuwa na ushirika mzuri sana, na unakumbuka tangu kuanza kwa vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili 2022 ndipo ambapo Urusi alianza rasmi hivi vita. Ndio wamekuwa na ukaribu sana kati ya Mwajemi pamoja na Urusi. Na unaambiwa kwa sasa kuna marubani wengi sana wa Irani ambao wako ndani ya Urusi wakichukua mafunzo ya hizi ndege kuziendesha hizi ndege Su Sukhoi -35. Kwa wako wengi wamepelekwa huko, lakini wengine pia wamepelekwa China, ambao huko China na wenyewe wanajifunza pia hayo mafunzo ambayo ni mafunzo ya kuendesha hizi ndege, kama vile ambavyo ilivyokuwa Ukraine. Nafikiri mnakumbuka Ukraine, Zelensky alichukua vijana wengi akawapeleka mafunzo Uingereza na wengine Marekani, walienda kujifunza mafunzo ya urubani kwa kuendesha hizi ndege ambazo ni F-35 na F-16 ambazo Marekani aliamua kumpa Zelensky kwa ajili ya operation hii ambayo ya Urusi anayoifanya pale nchini Ukraine, ili sasa waingie kupigana kwenye swala la vita kama hivi. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Kwa ndio maana sasa unaona naye Urusi pamoja na Mwajemi wamekuwa wako karibu mno, hasa kwenye hivi vita ambavyo vilianza, au kwenye hiyo operation tunaita hivyo, tunaweza kusema hivyo, operation ambayo Urusi alikuwa ameianzisha si miaka sasa, mwaka huu unaenda ni wanne sasa. Kwa hiyo haya mambo yanakuwa yameenda kwa namna hiyo. Ndio maana tunakumbuka Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, amemuomba Putin asiendelee kumpa ndege huyu Israeli, kwa sababu baada ya hawa hackers kuhaki na kugundua makubaliano ya mauzo au mauziano, mkataba ulioko kati ya Putin pamoja na Ayatollah Ali Khamenei wa kuuziana silaha, wamekuja kugundua kuna ndege 48 Su Sukhoi -35. Hizi ndege 48 mpaka Benjamin Netanyahu waombe, manake uwezo wa hizi ndege ni uwezo hatari sana kuliko, maana hii sasa atazidiwa. Ukumbuke Mwajemi aliwezekana kwa sababu Mwajemi alikuwa hana ndege. Mwajemi yeye alikuwa ana makombora zaidi, ndio teknolojia ya kijeshi ambayo imewekeza kwenye makombora ya kutoka ardhini kupiga kwenda upande wa pili ardhini. Kwa hiyo it means kwamba huyu yeye huyu Mwajemi yeye alikuwa hana ndege, na ndio maana wakaweza kumpiga, yani waliingia pale na kuweza kuvamia. Sasa akiwa na hizi ndege zote akarafu manake huyo atakuwa ameshindikana, atakuwa hawezekaniki, na mpango wake aliyokuwa anauongelea, mpango wa kuifutilia mbali Israeli, ndio huo mpango sasa utakuja kutimia vizuri sana kwa huyu Mwajemi, kwa sababu tayari pale ana ndege za Mchina, ana ndege pale za Urusi pia, ndege ambazo ndizo zinaogopwa sana na watu wa Magharibi. Kwa ndio maana Netanyahu akawa amemuomba sana Vladimir Putin kuwa bwana, chonde Tafadhali usimpe ndege huyu bwana, kwa sababu ukimpa huyu ndege utanilazimisha hata mimi sasa nianze kumpa silaha Zelensky. Ndio tunajiuliza, kimpa silaha Zelensky kitabadilisha nini? Yani huyu Benjamin Netanyahu akitoa silaha kwa Zelensky kitabadilisha kitu gani? Yani ndio nikauliza hapa, kwani Netanyahu ana silaha ambazo ni bora kuliko za Marekani? Na Netanyahu mwenyewe au Israeli yenyewe inategemea silaha, msaada wa silaha kutokea Marekani. Je, atakuwa na silaha bora kuliko zile za Marekani? Hiyo nagundua hapana. Kwa hiyo ndio maana ndugu zanguni hapo sasa Mwajemi anaenda kulitawala anga la Mashariki ya Kati kwa ndege za kisasa na ndege za hizi ndege za kijeshi ambazo ameagiza kutoka China, ambazo nilikuambia ni zile J-50 ambazo ni ndege karibia 50 pale, ndege za kisasa kabisa. Na juzi hapa tena kaagiza hizi Chinese Viper Squadron ambazo ni J-10C, ambazo hizi ni ndege hatari sana na zenyewe. Na hii ni dili kwa sababu anadaiwa Mchina kiwango kama cha bilioni 1 hivi. Kwa hiyo Mwajemi amesema, maana wanauziana mafuta. Kwa Mwajemi amesema hapana, mimi usinipe hela, nataka unipe hizo ndege. Na hizo ndege na zenyewe zimefika pale. Haya, ndio hivi tena kuna dili tena ya ndege tena za kijeshi za Urusi, Sukhoi SU Sukhoi dash 50. Kwa hiyo unaweza ukaona Mwajemi kwa sasa ndio anaenda kuwa mfalme wa anga la Iran. Sio tu Iran, Mashariki ya Kati. Yani ndivyo hivyo, kwa sababu naambiwa hizi ndege kwanza tu za Mchina zenyewe zina uwezo, yani zikiwa ndani ya, bila kutoka hata mita moja ndani ya anga la Iran, zina uwezo wa kutupa mabomu ambayo au haya makombora ambayo yanabebwa na hizi ndege, uwezo wa kutupa makombora ambayo yanaenda umbali wa kilomita 300. Umeelewa? Yaani zikiwa ziko ndani ya anga la Iran kilomita 300 kwenda. Sasa unafikiri Mwajemi ni mtu wa namna gani? Huyu Mwajemi ni balaa sasa. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zanguni, nawashukuruni sana, tuendelea kuwapa taarifa za mambo mbalimbali yanayoendelea huko ulimwenguni na huko duniani. Asanteni sana.